Halo. Hivi una nini? Unajua unanichosha kiasi gani na unaniweka kiasi gani? Hebu fanya haraka bwana, mimi nina mambo mengi ya kufanya, nitaondoka hapa.
Waswahili wanasema ukiona kilemba kimeloa tope ujue msuli haufai.
Nataka unielewe na utuelewe kwa makini sana, sawa? Sisi hatukufanyii kazi wewe na hatujawahi kulaza kazi hata siku moja ofisini. Fahamu fika kwamba huu ni muda wa lunch. Labda sijui management yako inakataza mtu asiweze kula.
Hakuna mtu aliyewakataza kula, lakini kuna kazi nataka ukanifanyie sasa hivi.
Nielekeze, mimi nitakufanyia.
Kwani wewe sijakuona? Nahitaji Roy ndio anifanyie. So respect yourself.
Kibibi yuko hivyo tangia zamani. Yaani sasa hivi ndo anasafisha tu zile kucha zake. Roy, inasikitisha sana. Devi anashinda na nguo siku nzima. Yaani nguo anaweza kama amevaa pengine hata mwezi uliopita. Devi ana madevu, hatamaniki, mpaka anatoa harufu inaonyesha ni jinsi gani haogi. Kibibi hamuogeshi, na hata kama akimwogesha anamuogesha na pampu na bomba, kama anaosha gari kaosh. Devi amefikia hatua hiyo kweli? Inasikitisha sana.
Basi Tima, basi.
Na atakuganda, atakuganda, atakuganda mpaka watu wote wasahau. Upo? Mabotiko, tumbo botiko, turu tumbo botiko, tumbo botiko, turu tumbo botiko, tumbo botiko, turu tumbo botiko.
Na kulingana na ushahidi wote ambao umetolewa mbele ya mahakama hii, mshtakiwa umepatikana na hatia ya makosa yote ambayo yanakukabili. Kwa hiyo mahakama hii imekuhukumu kifungo cha miaka 6 na unaweza kukata rufaa ndani ya siku 14.
Unajua maana ya kupenda wewe? Wewe una ubinadamu gani? Huna utu, huna mapenzi, huna imani. Unasema unanipenda? Wewe haujui mapenzi. Wewe ni adui, wewe ni jambazi. Huna moyo, huna imani, huna ubinadamu. Ulitaka kuniua before. Kwa nini usiniue sasa? Kama ulivyomuua Mzee Ngote.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.